Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa jinsi ambavyo ametupa nguvu kufika mpaka wakati huu. Haleluya. Na hakika Bwana amesema nasi kuanzia asubuhi mpaka majira haya, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Haleluya. Na tunapoingia katika kipindi kingine hiki, ni wakati mwingine wa kuweza kujikabidhi mbele za Bwana, ili Bwana akaweze kusema nasi yale yaliyokuwa ni makusudi yake katika majira haya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Kwa maneno ya wanakwaya, tunakuomba Bwana ututakase kuliko dhahabu. Dhahabu Bwana ambayo ina matumizi mengi na iliyo na thamani kwa mwanadamu, ni madini inayopotea, ni madini iliyo ya kitambo. Lakini Bwana tunakuomba ukatutakase tuwe zaidi ya dhahabu, ili Mungu wa mbinguni tusiwe madini ya majira haya tu, bali tukawe ni sababu ya kuwa madini yenye thawabu, yenye thamani ya milele. Lakini kadhalika tukawe na thamani katika maisha ya wengine, tukawe kibadiliko ambalo Bwana amelikusudia katika mioyo na maisha ya wengine, ili na wao pia waweze kufika katika ule mpango na makusudi ambayo unayo kwa ajili yao. Asante Baba yetu kwa sababu umesikia. Asante Bwana kwa sababu umejibu. Kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba tukushukuru. Naomba tuseme wote amen. Unaposema amen, nasema unaposema amen, naomba ufungue kwenye kitabu chako cha Mathayo sura ile ya 7. Jaribu kuangalia kwenye ukurasa, kwenye karatasi yangu hapa nitasema nini, manake naona mwalimu aliyetangulia sijui alichungulia kwenye karatasi yangu amekomba kila kitu. Bwana apewe sifa. Amekwangua kwangua, amekwangua. Angalia angalia sasa kumezaliwa na nini? Naomba Roho Mtakatifu atuwezeshe kwa ufupi kidogo tuweze kuangalia haya yaliyosalia. Sababu na yeye alikwenda kwenye kitabu cha Mathayo na mimi ni hapo hapo tena nakwenda kuanzia. Alikuwa kwenye hotuba ya mlimani na mimi nakwenda hapo hapo tena kwenye hotuba ya mlimani. Alizungumza juu ya maisha ambayo ni ya usafi katika mahali pa kazi, na mimi nazungumza juu ya maisha ya utakatifu na uwazi kati ya ndugu, kama katika mahali pa kazi pia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hatutakuwa na muda mwingi kwenye somo hili kwa sababu mtumishi wa Bwana aliyetangulia ameshafanya kazi kubwa na ambayo ina msingi takriban ule ule. Lakini ningependa kusema kwamba ile hali mtumishi wa Bwana aliyetangulia alizungumza juu ya muonekano wetu mahali pa kazi, namna gani wengine watusome. Napenda sana kielelezo alichokitumia kwamba tusiwe nuru ndani ya nuru, bali tuwe nuru katika giza. Amen. Kwa hivyo ametuzungumza zaidi juu ya umuhimu wetu wa kung'ara katika giza. Lakini kung'aa katika giza ambako mwalimu amekuzungumza kunalenga zaidi ya ile namna ambavyo maisha yetu yanasomwa. It's rather passive and not active. Kwa kusema hivyo sina maana ya kwamba ni namna iliyotulia ya kumtangaza Kristo, bali kuna aina ya sifa ya baadhi ya nuru ambayo wanasema ni self illuminated. Kuna nuru ambayo ni yenye kuakisi jua ambayo ni ya mwezi, lakini kuna nuru ya binafsi ambayo inawaka kuanzia ndani ambayo ni ya nyota. Mwezi unaakisi. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kuakisi nuru ya Kristo, we reflect Christ in our lives katika mahali petu pa kazi na hata katika maeneo mbalimbali ya maisha. Lakini tunapozungumza juu ya utakatifu na uwazi kati ya ndugu, we're getting more aggressive.
Ni wakati wa kumwomba Mungu atupe neema na hekima ya kuinuka na kuzungumza na kunena na kuweza kufanya marekebisho ambayo yanastahili, ama mahali pa kazi ama ujirani au kokote pale ambapo Mkristo unakutwa. Hupaswi tu kukaa kimya kusema watajua msimamo wangu, wataniona tu kuwa mimi ni mtu ambaye hayo mambo sishiriki. Lakini kadhalika tunaangalia ni jinsi gani ambavyo tunapaswa kuinuka na kuweza kufanya masahihisho ambayo yanastahili. Kabla ya kusogea mbele kidogo kwenye somo, ningependa nikurai kidogo kwamba kama nilivyosema, kama sio siku ya jana au ilikuwa ni Jumapili iliyopita, nilizungumza juu ya kitabu kimoja cha mwandishi mmoja anaitwa Bwana David Pawson. Na alisema leadership is male, kwamba uongozi ni kiume. Wewe na mimi tumechaguliwa kuwa na Bwana, kuwa ni waamini ambao ni kama ni mabalozi wa Kristo hapa duniani. Tunapaswa kuwa viongozi, tunapaswa kuwaelekeza wengine kwa Kristo. Hiyo si kazi legevu, sio kazi ya mtu mvivu. Maisha ya Mkristo sio maisha ya mtu mlegevu, mtu mvivu. Ni maisha ya mtu ambaye ni mpambanaji, ni kama baba katika nyumba. Leadership is male. Uongozi ni kiume. Uongozi ni kutoka na kufanya jambo. Uongozi ni kusimama na kupambana. Uongozi ni kusimama na kufanya kitu kwa niaba ya jamii au kwa niaba ya watu wengine waweze kuliona jambo lililokuwa sahihi. Ndio maana umekuja mahali hapa, kuja kwako hapa ni kiume. Sema amen. Umefanya kiume, umepambana na nauli, umepambana na kazi ambazo umeacha nyumbani, majukumu mbalimbali, umekuja mahali hapa, you have devoted your time, umetoa muda wako, umeacha mialiko mingine. Kuna wengine ndugu wamekualika, kuna majirani wamekualika, na kuna watu wengine walitaka uwepo wako. Kuna shughuli zingine za muhimu pia ambazo ulizifanya. Kama usingelikuwa mahali hapa, usingekuwa umelala kama ungelikuwa ukuja mahali hapa. Kuna mambo mengi ya kufanya, lakini kwa sababu najua uongozi ni kiume, lazima uwe na element, uwe na viwabajengo vya mapambano, na ndio maana viongozi si wengi katika jamii. Amen. Nasema viongozi sio wengi kwenye jamii. Amen. Ndio maana tumekuja mahali hapa, tuko wengi kwa baada ya kiidadi, lakini tukienda katika jamii unajikuta tuko wachache sana ambao ni viongozi. Wewe ambaye umekuja mahali hapa, kuanzia mtoto mdogo aliyekuja mahali hapa mpaka aliyekuwa wa umri mzee zaidi katika kati yetu, ni kiongozi katika ile jamii ambayo Bwana amemwitia, amemweka. Na ndio maana lazima ufanye kiume, ukae hapo usikilize, pamoja na uchovu ambao unakwenda. Tunaelekea sasa, ujumbe huu ni wa pili kutoka mwisho. Hii ni saa 1 na elekea tutakwenda kama saa za jana ndio mpaka jioni sana, kwa ajili ya kumalizia ujumbe wetu wa mwisho, lakini bado utafanya kiume ili jamii ambayo unatoka kwayo uweze kujua kwamba una kitu cha kupeleka. Utaondoka mahali hapa ukiwa na pambazuko la mwanzo mpya ambao hauna mguso katikati ya jamii inayokuzunguka. Lazima uende kwenye ile jamii na ukafanye tofauti katika ile jamii ambayo inakuzunguka. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Utaondoka mahali hapa, tumekuwa hapa siku 2, 3, 4, tunaloweza kuzungumza ni kwamba tumekula na kulala. Hapana, lazima tuondoke mahali hapa tuwe na kitu ambacho mtu mwingine atakayetuona atauliza, umekuwa tofauti kidogo, mbona mambo yako, utendaji wako ni tofauti. Naona kama mwalimu wetu alivyozungumza, uchapaji wako wa kazi, bidii yako katika kazi imebadilika, matumaini yako yamekuwa tofauti zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali, na naona sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye una kipaumbele cha kuwafanya wengine wamjue Kristo kama ambavyo imekusudiwa, na ataweza kujua kwamba ulikuwa miguuni pa Yesu. Haleluya! Nasema ulikuwa miguuni pa Yesu. Nasema ulikuwa miguuni pa Yesu. Tumekuja mahali hapa kujifunza neno lake, na ndio maana tumetenga muda wa faragha ili tuweze kukaa na kuweza kujifunza kwa kina zaidi. Na asubuhi nilitumia sauti kubwa sana, na ndio maana naona koo limekuwa kidogo na rabsha rabsha, lakini nilikuwa nazungumza juu ya jinsi ambavyo Mungu alimtoa Ibrahim katika ile Uru ya Ukaldayo. Nikawa nazungumza juu ya kuwa kule alikokuwa ametolewa kulikuwa ni ncha mbili za ile kama nusu mwezi hivi, ambao ni pembe tatu ya kule Mashariki ya Kati, ambako kulikuwa kuna rutuba katika nyakati zile. Kule Mesopotamia ambako ametoka kule kwenye Uru ya Wakaldayo, katika ile mito miwili mikubwa alikokuwa Chora mistari ya nusu duara, utakuta ya kwamba katikati ya ile nusu duara ni ile nchi ambayo Mungu alimwambia Ibrahim aende mahali asipokujua, ile nchi ya Israeli. Na huku alipokuwa ametoka kulikuwa na rutuba, kulikuwa ni nchi ambayo ina rutuba ya kiasi, lakini ile nchi ya ahadi ni nchi ambayo tunaambiwa kwamba ni nchi ya maziwa na asali. Haleluya! Na hata ukitazama leo ni nchi ambayo ina kila aina ya ustawi. Hata wakati ule ambapo alipokuwa anakwenda, kuna miti ya aina zote, kuna wanyama wa aina zote, kuna hali ya hewa zote, kuna hali ya hewa zote, kuanzia jangwa mpaka na theluji juu ya mlima iko kule, kuna mito, kuna kila kitu katika nchi ya Israeli. Hakuna kitu wanasema watafiti wa mambo ambacho duniani pale hakipo. Mpaka hii leo watu wanakubaliana hilo. Maana nyingine, Mungu alimpa Ibrahim au Ibrahim alikuwa na imani inayofanya kazi, yenye kufanya kazi, imani ambayo ilikuwa ni tiifu. Aliitwa akatoka asiende ajuako, akatii ile sauti ya Mungu na akaishia mahali ambapo ni kwenye rutuba na ni kwenye baraka kuliko popote pale duniani. Haleluya! Mataifa mengi yamekuja yameondoka, lakini Waisraeli ambao ni chimbuko la Ibrahim na Isaka na Yakobo bado wako pale pale. Licha ya vita vyote ambavyo vimekuwepo, Israeli bado yupo. Maana kama Mungu amelikusudia taifa lile, kama ambavyo imekuwepo wakati ule Ibrahim akienda kwa imani huenda asipokujua, ndivyo ambavyo nchi ile imehifadhiwa mpaka leo na watu wale wa nchi ile wako mpaka leo. Mimi na wewe leo hatuna budi kujua kwamba Mungu anapotuita kwa ajili ya pambazuko la mwanzo mpya, Mungu anatuitia juu ya mwanzo ambao unakwenda kudumu katika maisha yetu, unakuwa ni sababu ya wengine kupiga chapuo au kupiga nahau au mithali kwamba huyu ni mtu ambaye alimuona Mungu wake na anatembea katika baraka za Mungu wake. Haleluya! Watu lazima watoe ule ushuhuda. Huyu sio mtu wa kawaida kimwenendo, mafanikio yako na hatima yako, imani yako lazima iwe ni jambo la kukumbukwa. Lakini tunamuona Ibrahim ambaye yeye alikuwa na imani tiifu, akatoka akaenda asijui aendako. Tukamwona mwanaye Isaka alikuwa ni mtu wa imani ya kupokea, yeye hakutoka asiende, akaenda asipokujua. Yeye alikaa na kumwamini Mungu juu ya ahadi ya Mungu kwa Ibrahim. Lakini tunamuona vile vile Yakobo ambaye alikuwa ni mhangaikaji, yeye alitoka, alikuwa na imani ambayo inahangaika, alijua ziko ahadi za Ibrahim, lakini kulipokuja wakati ule wa dhiki yao, bado walikwenda katika ile nchi ya Misri, wakahangaika kule, wakakaa katika nchi ya ugenini kama ilivyokuwa ahadi ya Mungu kwa Ibrahim, mpaka wakati ulipotimia uzao wa Yakobo ukarudi katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa ameikusudia. Utamuona Yakobo kuwa ni mtu mwenye imani ambayo inahangaika. Leo mimi na wewe lazima tuwe na ile imani ya kumwamini Mungu huku tukitendea kazi ahadi zake. Haleluya! Kama Yakobo na uzao wake walivyotendea ahadi ya Mungu, twende katika ile nchi. Tunajua kwamba kuna ahadi ya Mungu ya baraka mahali pale, kuna maelekezo kutoka kwa mtoto wetu mahali pale. Ndivyo jinsi ambavyo uzao ule uliweza kuhifadhiwa, na ndivyo ambavyo Yuda alihifadhiwa, na ndivyo ambavyo kutoka katika Yuda tunao uzao wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tumekuwa na mtu anaitwa Yakobo aliyekuwa mtu mhangaikaji, mtu aliyepambana, mtu aliyeshindania imani yake, akashindana na malaika mpaka akaweza kubarikiwa. Imani yake ilikuwa ni ya kuhangaikia ule mbaraka ambao ile ahadi ambayo ameipatiwa mpaka ikaweza kudhihirika. Na leo tunaye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni wa uzao wa Ibrahim, lakini kupitia katika uzao wa Yuda, kupitia kwa uzao wa Yakobo. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo imani yako iwe imani ya utii kwanza. Tunaposoma neno la Bwana na kusikia mafundisho mbalimbali, uwe na ile asili tu ya utii. Unajua kwamba Mungu katika hili ananipeleka mahali nisipopajua, na pengine wakati mwingine neno la Bwana limetuonyesha wazi kabisa kwamba ni mahali ninapopajua, lakini kuna makusudi ya Mungu ndani yake. Lazima niitii sauti ya Bwana, niondoke, niende nifanye badiliko linalotakiwa, niondoke nifanye kazi inayotakiwa na kadhalika. Niwe mtu ambaye ni mpokeaji wa ahadi za Bwana kama alivyokuwa Isaka. Niwe mtu ambaye najua kabisa ya kwamba ziko ahadi za Mungu ambazo zimeahidiwa kwa ajili yangu. Niwe na imani ya kupokea kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yangu. Lakini pia sitakuwa mtu wa kukaa tu, nitakuwa mtu wa kutoka na kufanya kazi kama alivyokwenda Yakobo kwa Laban, kama alivyoshindana na malaika yule, na kama vile alivyokwenda kuhemea katika ile nchi ya Misri na hatimaye uzao wake ukaweza kurudi. Lazima uwe mtu mwenye imani ya kuhangaika, kufanya kazi sawasawa na makusudi ya Bwana. Na naamini kabisa ya kwamba kuja kwetu mahali hapa ni hangaiko lingine la kiimani, na tutaondoka mahali hapa.
Jina la Yesu. Utaondoka mahali hapa ukiwa na pambazuko la mwanzo mpya. Utajua kabisa ya kwamba Bwana amefikisha wakati wa kunitoa Misri. Sasa anakutoa katika Misri yako ya mahangaiko ya kawaida ya maisha haya na anakuingiza katika Kanaani yako nyingine, japo si ya mbinguni, Kanaani ya kuingia kwenye mafao na matoleo ambayo Mungu anayo kwa ajili yako katika majira na wakati huu uliosalia katika maisha yako hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unakaa vizuri ukijua kwamba ninamwamini Mungu katika nyakati na namna tofauti tofauti, na Bwana katika kila hatua atakufanya uweze kuwa na imani thabiti, na naamini kabisa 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 leo kama ambavyo Mungu wa mbinguni amesema na sisi, tutaingia katika viwango vingine vya kumwamini Mungu wetu. Haleluya. Sasa tuko pamoja mahali katika sura ile, mahali pale kwenye sura ile ya 7. Tutakwenda kwa haraka kidogo ujumbe huu kama vile ambavyo amesema mwalimu wetu amezungumza mengi juu ya haya, lakini nipenda niweke msingi huo, na kama ambavyo tumezungumza asubuhi juu ya msingi ule wa toba ya kweli, iliyotufanya tuweze kuwa na maisha ya utakatifu na uwazi kati ya jamii au kati ya ndugu au kati ya wapendwa wanaotuzunguka. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5 anasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo, ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Mstari wa 3 ambao ndio nitakaofanyia kazi kwa kina zaidi, anasema hivi mahali pale: basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikutoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Anasema, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapo ona vema ukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Ndipo utakapoona vema ukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Tunapotazama ujumbe huu, nataka niseme kwa ufupi, lazima tutambue kwamba Mungu anakusudia tuweze kuwa na huduma hii ya kuwasaidia wengine, kuwatoa wengine katika makosa yao, lakini hatupaswi kuwatoa wengine katika makosa yao, ile hali sisi wenyewe tunayo makosa yale yale, tunayo mapungufu yale yale. Mungu hakatai wajibu wetu wa kuwasaidia wengine, pengine wajibu hata wa kiafya, wajibu hata wajibu wa kiroho, kuweza kuombea. Nilikuwa pamoja na wa vijana kule walikuwa wanazungumza mchana wa leo juu ya wajibu wao wa kuwafikia vijana wenzao wasije wakapotea vijana wenzao. Ni wajibu mzuri ambao lazima tuweze kuwa nao. Lazima tufanye kila linalowezekana kuwafikia vijana wenzetu au majirani zetu wasije wakaangamia wakati sisi tunayo nuru. Lakini kadhalika lazima tujiangalie sisi wenyewe kwamba tuna hali gani. Hatuwezi sisi kuwahudumia wengine na jumbe nzuri za afya bora kwao wakati sisi wenyewe hatujawa watu makini wa kuzidai ahadi za Bwana na kusimama katika ahadi za Bwana kwa ajili ya pengine afya zetu, pengine mambo yetu ya kifedha, pengine mambo yetu ya ushirika mmoja kwa mwingine, na kama alivyosema mwalimu wetu aliyetangulia, ushuhuda wetu wenyewe katika mahali pa kazi. Kama tutakuwa hatuna ushuhuda mzuri mahali pa kazi, yamkini hatuwezi hata kuwashauri wengine, hatuwezi kuwaambia wengine juu ya uchelewaji wao, kama mwalimu wetu alivyosema, wakati sisi wenyewe tu wachelewaji. Naomba niendelee kupunguza urefu wa ujumbe wangu kwa kutoa mfano huu, utanielewa vizuri. Mtumishi ambaye tunamfahamu mwenye moja ya makanisa makubwa duniani, Paul Yonggi Cho, alipookoka akiwa na umri wa miaka kama sikosei miaka 17, alikuwa ni mgonjwa wa TB. Alikuwa anasubiri kifo tu, Na yeye mwenyewe anashuhudia, anasema nilimuomba Mungu wangu Budha we mpaka nikachoka, nikawa nimekata tamaa, anasema nikawa nimesema siku hiyo, Mungu, kama wewe Mungu kuna Mungu mwingine zaidi ya Budha, basi naomba unisaidie nitoke katika ugonjwa huu. Akasema tu namna hiyo kwa maneno ya kukata tamaa. Na ndio siku hiyo hiyo akapita binti mmoja anaenda nyumba kwa nyumba mwaka 1958. Pita anashuhudia tu kama kawaida, na alipofika mahali pale akamkuta kijana yule anaugua TB, anakaribia kufa. Anasema yeye mwenyewe anakohoa na kutapika damu. Kwa hiyo alikuwa kwenye hatua ya kukata tamaa kabisa. Anasema yule dada akamwambia, unaweza ukamwamini Yesu, nitaomba kwa ajili yako na utapona ugonjwa wako. Anasema mimi nimekuwa ninaugua muda mrefu, watu nimemuomba Budha sijapona, sijui kama huyo nani unayemsema huyo Yesu, sijui kama atanisaidia. Lakini hata hivyo omba tu. Huyu dada kwa sababu alikuwa anamwamini Mungu, sababu ana roho ya imani ndani mwake, na kwa sababu alijua kwamba Yesu anaweza kuponya, akamwombea. David Yonggi Cho unayemuona na mkanisa wake wa zaidi sasa hivi anasema yeye kanisa lake mwenyewe ni zaidi ya watu 750,000. Acha watu ambao wamesambaa duniani kote, acha makanisa yaliyo duniani kwa maelfu yake, mamilioni ya watu. Ni dada mmoja aliyemwombea, binti mdogo tu, akamwombea mahali pale. Anasema alianza kuona ajabu kwamba alianza kupata shauku na hamu ya kula kesho yake, nasikia nguvu inaanza kumwingia. Wakati ule matibabu ya TB yalikuwa bado hayajagundulika, yenye kuwa na nguvu kama ilivyokuwa sasa hivi. Alikuwa amekwisha kata tamaa, lakini kwa sababu ya mtu mmoja aliyekuwa anapita nyumba kwa nyumba, wakati huo ameshaacha na shule, na mpaka leo David Yonggi Cho akihubiri anakuambia wazi, I'm not a university graduate, sijafuzu chuo kikuu, nimemwamini Mungu tu kwa ajili ya hii kazi ambayo ninafanya. Aliachia masomo katikati wakati wa miaka 17 kwa sababu ya ugonjwa wake. Amejiendeleza baadaye na shule zingine za baadaye, lakini alikuwa amekwisha kukata tamaa na masomo na kuendelea na maisha. Lakini alikuwepo mtu mmoja aliyefanya tofauti. Haleluya! Sio mtu, binti. Nikinyosha nikiomba mabinti tulio mahali hapa, binti uliolewa uko mahali hapa, hebu nyosha mkono wako. Binti uko mahali hapa, uliolewa, binti tu, mabinti. Mmekwenda wapi jamani? Mabinti wote wa vijana wamekwenda wapi? Nyosha mkono wako. Aha. Hebu niambie, shusha mkono wako, Mungu akubariki. Hebu niambie, binti kama wewe amesababisha mtu mwenye kanisa linaloongoza kwa ukubwa makanisa ya Kipentekoste duniani, kisa ameenda nyumba kwa nyumba. Kwa nini? Alikuwa na utakatifu na uwazi, alikuwa tayari kuona shida ya mtu mwingine, kuona tatizo la mtu mwingine, kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe amejiandaa sawasawa, aliweza kuwa msaada kwa mtu mwingine. Zaburi Isaya 58 mstari wa kwanza, Isaya 58 mstari wa kwanza. Bwana anatuambia hivi mahala pale, Isaya 58 mstari wa kwanza. Pendwa, usijione kwamba una thamani yoyote, usijione mtu wa kawaida kwamba huwezi ukafanya marekebisho, huwezi ukamsaidia mtu mwingine. Nimezungumza mfano wa huyu aliyemwombea mtu ambaye ni mgonjwa wa TB, lakini tuzungumze zaidi juu ya kimwenendo. Unaweza kumsaidia mtu ambaye ana tatizo la kimwenendo, la kitabia, la kiroho, kama na wewe uko sawasawa, kama na wewe umejizatiti maisha yako. Anasema hivi, piga kelele, Isaya 58:1, piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hivyo popote unapokwenda, zungumza, nena, watu wanajua ndio matendo yako. Lakini yule dada kama angelikuwa anajua tu kwamba namjua Yesu anayeamini, nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu, anaimba tu ndani yake, alafu hatoki, hawasaidii watu wengine, tusingelimfahamu David Yonggi Cho leo. Wewe na mimi leo tunapaswa kuwa na maisha ambayo yako wazi, ni maisha ambayo ni safi, maisha ambayo yako mbali na mashutumu, ili kusudi tuweze kuwasaidia watu wengine. Neno hili linarudiwa na Mika akisema katika sura ile ya 3 mstari wa 8. Mika sura ile ya 3. Kumbuka tumezungumza kwamba leadership is male, uongozi ni kiume. Kwa hivyo tuna somo la kiume zaidi.
Jioni ya leo. Kwa hivyo nitakutaka ukae utulie kidogo, safari za nje zipungue, na kwa wewe ambao unafikiria kuondoka kabla ya kumaliza ujumbe zetu za leo, naomba nikurai sana kwamba tuna muda ambao si mwingi katika maisha haya. Ni vyema ukakaa ukatulia, Mungu akutumie, aseme na wewe na ukaweze kuwa wa manufaa kwa mtu mwingine. Utaweza kuzungumza kwa ubora zaidi, utakuwa na ujasiri mkubwa zaidi kuweza kusema na wengine kama utakaa na kuweza kutoa mambo ambayo Roho Mtakatifu amekuleta katika mazingira ambayo anataka kufundisha kwa ukaribu zaidi ili aweze kutumia kwa wengine. Huyu dada sijui alifundishwa na nani juu ya kuombea wagonjwa, sijui mwalimu wake ni nani, David Yonggi Cho, labda nitakapoonana naye siku moja nitamuuliza. Hazungumzi sana juu ya chimbuko la huyu dada kwamba ametokea wapi, lakini anazungumza kwamba huyu dada alimuombea. Sasa inawezekana kuna mtu ambaye amefanya kazi ya kumwandaa huyu dada na kumtia ile nia na kumtia imani ya kuweza kumwombea mtu wa TB mpaka akapona bila ya dawa za kisasa. Well, ni muujiza. Mtu ambaye amejizatiti, amejiweka sawasawa kuweza kutumika namna hiyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kama ambavyo nakuona umejiweka sawasawa uweze kutumika na Bwana. Haleluya. Anasema katika sura ile ya 3 mstari wa 8, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo. Anasema nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Sio mtu wa kawaida, mtu ambaye amejizatiti, mtu ambaye amejiweka sawasawa, mambo yake yanakwenda vizuri kiroho, sio mtu wa ovyo ovyo tu, sio mtu ambaye wakati wa kukaa na kwenda mwendo wa ziada anachoka. Hapana, ni mtu ambaye yuko tayari kuweza kujiweka sawasawa ili aweze kutumika kwa ajili ya Israeli, taifa zima. Angalia kwenye kitabu kile cha Ezekiel. Ezekiel sura ile ya 3, Ezekiel sura ile ya 3. Hebu tuangalie pale mstari, tuanzie mstari wa 18. Ezekiel sura ile ya 3 mstari wa 18. Anasema hivi mahali pale, mstari wa 18 anasema, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu. Angalia maneno hayo, wala husemi na mtu huyo mtu mbaya na huyo mtu mbaya, ili kumwonya kusudi aiache njia yake mbaya na kuiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Kwa hivyo kumbe nina wajibu wa kujizatiti, na wajibu wa kujifunza, na wajibu wa kujiweka nyuani mwa Bwana ili niweze kutumika kuweza kusema na mtu mbaya, kumwambia juu ya uovu wake. Siogope tu kwamba usihukumu, usije mkahukumiwa. Ni kweli kwamba si vema kuhukumu tusije tukahukumiwa kama tu wakosaji, lakini kama tumeongozwa na Roho wa Bwana na tumejiweka maisha yetu kuwa sawasawa, Bwana atanitumia, Bwana atakutumia kama chombo, na tutawarejesha wengi kutoka katika uangamivu kwa jina la Yesu. Nasema tutawarejesha wengi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo yanipasa nijitathmini vya kutosha, sababu tunaambiwa kwamba tutawahukumu malaika. Napaswa nitathmini mwenendo wangu, kama nina hukumu ambao wako nje na hukumu wengine ambao wanapotea katika dhambi, napaswa kuweza kujichunguza mimi mwenyewe na kufanya tathmini ya karibu kabisa, kama ambavyo mwalimu wetu amesema, lazima tujitazame mwenendo wetu katika mahali petu pa kazi, na sio kuangalia tu mahali petu pa kazi, ni kuitazama nafsi yetu kama ambavyo tumezungumza asubuhi. Kwa hivyo jambo la kwanza tunazungumza wakosaji wasio na tathmini binafsi, samahani, wakosoaji wasio na tathmini binafsi, jambo la kwanza hilo. Alafu jambo la pili tutakwenda kuangalia utauwa kabla ya kufundisha. Alafu jambo la tatu, dawa sahihi ya mageuzi kati ya ndugu. Kwanza, wakosoaji wasio na tathmini binafsi. Turudi tena katika Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4. Mathayo sura ile ya 7. Kumbuka nimezungumza leadership is male, uongozi ni kiume. Kwa hivyo si somo nyepesi hili, ni somo ambalo linahitaji kukaa na kufanya tathmini ya karibu, kusudi unapokaa na kuzungumza na mtu mwingine ujue kwamba from what basis, kutoka katika msingi gani unazungumza, unamsaidia mtu huyu, ujue.
Kwamba your background, ule msingi wako uko thabiti, hautikisika tikisika. Na hapa watu wengi, nakumbuka kuna dada yangu mmoja alilianzisha ilikuwa kwenye Facebook, alilianzisha hili jambo. Kuna mtu alikuwa anaongea na yeye kwenye Facebook, na kwa sababu mimi nimeungana naye kwenye Facebook, akalileta hili swala. Nilipoingiza maneno ya Mungu ya kutosha, naona alichomoa katika watu wanaowasiliana naye, nikawa siwezi tena kuwasiliana naye na kupokea jumbe kutoka kwake, sababu aliona nimelileta kiroho zaidi, kwa sababu walikuwa kama wanashutumu kwamba hatupasi kuwakosoa wengine mivao yao, misuko yao, mienendo yao na tabia zao za kidunia. Nikamwambia hapana, tuna mpango, uko mpango wa Mungu wa kuwatumia wanadamu kupitia katika neno la Bwana kuwaonya watu wengine, na wako watu ambao hawaendani na mipango hiyo au mivao hiyo au misuko hiyo au mienendo hiyo ya kidunia. Kwa hivyo baada ya kuchambua vizuri kwa neno la Bwana, naona wengi walikwazika kwa sababu walichukulia tu kwa juu juu kwamba watu wasikosolewe, waache tu watu wavae wanavyotaka kuvaa, wafanye mambo yote yale ambayo ni aibu. Sababu dada yangu huyo alikuwa kwenye picha ya Facebook aliyoiweka na dada yetu mpendwa, kijikaptula kiko huko juu, ni kama amevaa nguo ya ndani peke yake. Ya dada, hilo vazi sio zuri kwenye picha yako ambayo iko hadharani na tunakujua wewe ni mtoto mpendwa. Hilo vazi halistahili, uko uchi namna hiyo, haipendezi. Msihukumu na nini na nini, najua ninyi watu na ile. Na wengine wakaungana na neno hilo. Sasa ndipo tukaingia katika hali ya kiroho na naona tukakosana hapo, kama nilichomoa katika watu ambao tuko pamoja na sikuweza kuwa na maendeleo zaidi. Kwa hivyo Bwana anataka tuwe na mtizamo sahihi tunapo wakosoa, tusiwe wakosoaji ambao hatuna sisi wenyewe tathmini ya binafsi, hatukujipika sisi wenyewe jinsi ambavyo kama wanakwaya walivyosema, hatujawa kama dhahabu iliyokuwa safi, bado tuna vichangarawe changarawe. Hata kuongea watu wengine, hata kuambia watu wengine inakuwa ni ngumu kwako kuweza kusema nao, kwa sababu bado kuna mikwaruzo mikwaruzo mingi. Angalia kitabu cha Mathayo sasa sura ile ya 7 mstari ule wa 3. Kumbuka nazungumza somo hili kidogo linataka nguvu kidogo uweze kutumia utulivu wa akili. Anasema basi na utulivu wa roho zaidi. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Sasa boriti ni mbao kubwa zaidi kuliko kijichembe kidogo tu ambacho kimeingia ndani ya mtu. Kwa hivyo huyo mtu ana matatizo makubwa zaidi ambayo hata yanamfanya asiweze kuona vizuri. Haoni ile tatizo ambalo analo, haoni hasira aliyokuwa nayo, haoni kinyongo alichokuwa nacho, haoni hata dhambi kamilifu ambayo iko katika maisha yake, lakini anataka kuwasaidia na kuwaongoza wengine katika maisha yao. Kwa hivyo Bwana anatuagiza mahali hapa kwamba sisi wenyewe tuwe kwanza watu wa kuyatathmini maisha yetu, kama tunataka kuwasaidia wengine, na tuna wajibu huo. Katika Ezekiel ametuambia wajibu wa kumsaidia mtu mbaya. Hatuwezi kuendelea kukaa kimya tunapowaona watu wabaya na tunanyamaza tu kama vile hatukuona. Kwa nini tukose ujasiri wa kuwaongoza wengine katika haki? Ni kwa nini? Kwa sababu we have not done our homework. Hatujafanya kazi yetu, hatujafanya wajibu wetu, na wajibu wetu ni kuanzia sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tumejifanyia tathmini ya kutosha. Nakumbuka mara nyingi unapokwenda katika siku hizi mandege ndivyo wanakueleza kwamba kutakapotokea dharura, kabla ya ndege kuruka, wanaanza kukupatia tahadhari za kuchukua. Wanakuambia kutakapotokea dharura, pengine kusiwe na hewa ya kutosha ndani ya ndege, wanakuambia kutakuwa na kama kijimaski, kijikofia fulani cha kuvaa puani ambacho kitashuka kutoka kwenye kiti ulichokaa juu, na wanakuonyesha pale jinsi ya kukivaa kile kofia ili uweze kupata hewa kama kutakuwa na tatizo la hewa, na hata kutakapotokea na dharura nyingine wanakuambia. Lakini jambo moja ambalo nataka nilizungumze mahali hapa, anasema kabla ya kumsaidia hata mwanao ambaye yuko jirani yako ya jinsi ya kuvaa hii mask, kofia ya mdomoni, ya puani, anza kuvaa wewe mwenyewe hiyo mask, anza wewe mwenyewe kuvaa. Kwa hivyo huwezi kumsaidia mtu mwingine wakati wewe mwenyewe unajifilia mbali. Jivishe wewe mwenyewe, alafu ndio mvishe na mwanao na jirani yako ambaye anahangaika jinsi ya kuweza kuvaa. Na ndilo ambalo tunaliona mahali hapa, watu wengi hawana muda wa kufanya tathmini ya binafsi.
Wa kuwa na kitu ambacho Yonggi Cho anakiita tabernacle prayer, maombi ya kujitathmini binafsi. Kwanza unaanza na wewe mwenyewe mwili wako, kuomba kwa ajili ya afya yako. Naomba nikukumbushe mtoto wa Mungu ambaye uko mahali hapa, tusikose kliniki yetu ya imani asubuhi na kuona kama ile ni kliniki ya imani ni kwa ajili ya watu wagonjwa tu, watu wenye shida tu fulani, alafu unapoomba unaomba maombi tu ya kawaida. Hapana, huyu bwana akifundisha kwenye kitabu chake anapozungumza juu ya maombi na hotuba zake akizungumza juu ya maombi, anazungumza juu ya kuendelea kuombea mwili wako kwa ajili ya hata nyakati za usoni, afya yako ya sura ya siku za usoni. Endelea kumwomba Mungu kila kunapotoka neno la imani kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya. Dai hizo ahadi. Alijeruhiwa kwa ajili ya shida yetu, alipigwa kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya magonjwa yetu. Endelea kudai hizo ahadi, as if kana kwamba uko in active, kama kana kwamba uko kwenye ugonjwa fulani unaoendelea. Ipiganie ile ahadi. Na anasema anapoingia mahali pale, anapoanza maombi, naanza kushukuru Mungu kwanza kwa afya yangu ambayo nimekuwa nayo kwa muda wote. Anajishughulikia yeye mwenyewe kwanza kabla ya kwenda kuwaombea na watu wengine. Yeye mwenyewe anadai ahadi za Mungu za uponyaji, anadai ahadi za Mungu za uzima, anadai ahadi za Mungu za afya bora, anadai ahadi za Mungu za matoleo mbalimbali katika mwili. Alafu sasa anakwenda katika roho, ile sehemu ya pili ya mkate wa onyesho kama ambavyo tumezungumza asubuhi. Anachukua amri 10 moja baada ya nyingine. Si kwamba awe mtekelezi, si kwamba ni mtu wa kuzikamata amri 10 kwa maana ya kujitafutia haki, lakini kwa maana ya kujipeleleza yeye mwenyewe binafsi. Vipi kuhusu ushirika wangu mimi na wewe Bwana? Na vipi Biblia inazungumza ya kwamba usiue, usizini? Je, mimi mwenyewe nimetamani kitu cha mtu mwingine, nimemchukia mtu mwingine, au nimenena kwa uongo, nimewaza kwa uongo, kama vile ambavyo mwalimu wetu amezungumza mahali hapa. Kuna jambo gani ambalo linaendelea ambalo liko kinyume na wewe mwenyewe Bwana? Anajipa tathmini ya kina yeye mwenyewe, anajaribu kuona kabisa ya kwamba hana shtaka lolote mbele za Mungu. Na muda mrefu tu anasema anatumia zaidi ya masaa 3 kujipeleleza mimi mwenyewe kila inapoitwa leo. Sasa mtu namna hiyo akija akikwambia Bwana kuna hili na hili kwenye maisha yako, yeye mwenyewe anajilima, anajinanga yeye mwenyewe 3 good hours, yeye mwenyewe binafsi. Kwa hivyo tunazungumza juu ya wakosoaji wasio na tathmini ya binafsi. Huna muda wa kutosha juu ya kujipeleka wewe mwenyewe kwa Bwana. Chukua amri 10 zile, ziangalie wewe mwenyewe. Bwana, je, kuna miungu wengine? Je, kuna mtu ambaye ndio sijaua mtu, lakini hivi Bwana, hebu niambie, kuna mtu ambaye nimemchukia, nisamehe Bwana. Kuna mtu ambaye sipendi hata kumuona. Kuna mtu ambaye namwazia mabaya. Kuna mtu gani? Kuna jambo gani? Kuna kitu gani kinazuka ndani ya moyo kila inapoitwa leo? You can imagine. Kwa hivyo ni kweli kwamba hatupaswi kuwakosoa watu wengine, hatupaswi kuwavamia tu watu wengine, lakini kadhalika tunapaswa kuwa na wajibu juu yao tukiwa sisi wenyewe tumeifanya kazi ya kutosha katika maisha yetu, tumefanya homework ya kutosha. Mambo mengi ambayo umeyakatilia mbali ni mahusiano yasiyokuwa yanafasa, ni kila namna ya mionekano ambayo haistahili. Kuna baadhi ya mavazi wewe mwenyewe umechoma moto. Nakumbuka wakati nilichoma moto jeans zangu nilizokuwa navaa, mtumishi wa Mungu tu aliniambia kwamba hayo sio mavazi ambayo yanafaa mtumishi wa na mtu mtoto wa Mungu, na sikukawia, never took me long. Majirani zangu wakawa wanashangaa, huyu bwana amerukwa na akili, ni amepata malaria, ni jinsi mazuri mazuri, na nilikuwa na kazi yangu nzuri tu. Kwa hiyo jeans zangu nilikuwa navaa ni bei mbaya, ni kutoka AKs, Dar es Salaam AKs, kama watu wanafahamu ni bei mbaya. Vaa jeans, unajua ile ni jeans ambayo iko vogue, ni kali, lakini bado chukua moto wash. Haleluya. Ni chukizo. Mtumishi wa Bwana ananiambia ni mavazi hayo Chris, hayo fine tu, mtoto wa Bwana, haiwezi kulipa nayo kwa haiwezi kulipa. Na wala sikubisha. Yote hayo ni mwanzo tu wa safari yangu, nilikuwa bado mchanga kabisa, hata mwaka sijamaliza. Marekodi yale, ma CD yale, sio ma CD, ilikuwa wakati ule bado tuna zile tapes, tapes za Bob Marley, tapes za nani, za kina Billy Ocean, kina nani, nimesahau majina yao sasa. Roho Mtakatifu amesha delete mengine. Bwana apewe sifa. Zile tapes zilikuwa nafikiri juu ya kuzichoma ile mbali. Akasema hapana, mtumishi wa Mungu, zilete mahali hapa, tutakurekodia jumbe zingine za maneno ya Bwana katika tape hizo hizo. Haleluya. Nimelipa sehemu kubwa ya gharama ambayo inapaswa kuweza kufanya mimi mwenyewe binafsi na wewe mwenyewe binafsi. Kila mmoja tukimpatia mahali hapa mtu ambaye ametembea maisha ya kiroho, lazima ulipe gharama ya kuhakikisha kwamba maisha yako wewe mwenyewe yamebadilika, umeyafanyia kazi wewe mwenyewe. Yohana sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 5. Usiwe mtu mkosoaji tu, tutakwenda kuona athari Sehemu yako ina athari mbele, tutakwenda kuona, lakini tunaangalia wajibu wetu wa kuwa watu ambao tumejitathmini sisi wenyewe. Angalia kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 3 na wa 5. Unapoona unapeleka maonyo alafu yanagonga mwamba, usiendelee kubisha sana, ujue kwamba Roho Mtakatifu hapa ananikemea. Kuna jambo ambalo na mimi liko ndani mwangu ambalo linapaswa kufanyiwa kazi. Ndio inawezekana lisiwe sawasawa na lile, lakini linasababisha kusiwe na a free flow of the spirit, kusiwe na utendaji huru wa Roho. Sura ya 8 kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 5, naogopa muda wangu, wa 3 na wa 5, anasema hivi mstari wa 3, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Mstari wa 5, basi katika Torati Musa aliamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki, ili wapate sababu ya kumshtaki. Angalia mstari ule wa 6. Anasema hivi mstari wa 7, nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata na wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Hawa ni watu ambao wanataka kushutumu huyu mwanamke, lakini wao wenyewe wana mambo chungu mzima ambayo yanawashtaki. Kwa hivyo hatupaswi kushindwa kuwakosoa wengine, lakini tunapaswa sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tumefanya marekebisho ambayo ni stahili. Kumbuka nimekwambia somo hili ni la kiume zaidi, nahitaji upokee, ujipe nidhamu ya kuweza kulipokea. Angalia sura ile ya 12 ya kitabu hicho cha Yohana. Tunamuona hapa mtu mwingine Yuda akiwa mkosoaji, kumbe ana hila yake, kumbe ana mambo ambayo yanaendelea. Angalia katika sura ile ya 12 mstari wa 3 hadi wa 5 kitabu cha Yohana. Anasema hivi, basi Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu yake kwa nywele, miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa sababu kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Kwa hivyo anakosoa matumizi ya yale marhamu kwamba ingelipaswa ifanye hivi, anakosoa hiki, anakosoa kile, lakini kumbe ni kwa sababu ya roho ya uwizi ambayo ilikuwa ndani yake. Kwa hivyo wako wakosoaji wengi ambao hawajajifanyia tathmini wenyewe. Ipime kwanza, nakwenda kumkosoa huyu dada au huyu kaka au huduma hii au huduma ile. Mimi mwenyewe je, nimejipeleka mbele za Bwana sawa sawa? Hakuna hukumu yoyote, hakuna jambo ambalo Roho Mtakatifu analishuhudia kwamba linahitaji matengenezo. Hii inatupeleka katika kipengele cha pili, utauwa kabla ya kufundisha, kabla ya kuwakosoa wengine. Lazima kuwe na kutoa boriti, lazima kuwe na utauwa. Angalia kwenye kitabu kile, turudi tena mahali pale, kitabu cha Mathayo sura ile ya 7. Kumbuka nimekukumbusha kwamba yule dada binti mdogo kaenda kumwombea huyu bwana, leo ni mtumishi mkubwa, kwa sababu Bwana alimwandaa mtu mtauwa, akawa na ujasiri kumwombea mtu mwingine, si kwenda tu kushuhudia, bali kwenda kumsaidia pia na haja yake. Nahitaji utauwa wa hali ya juu, nahitaji kumjua Mungu kwa kiwango kikubwa. Angalia Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 5, anasema hivi mahali pale, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Kwa hivyo anazungumza mahali hapa wajibu wa kuanza kwanza kufanya marekebisho au kuanza kuwa mtauwa. Na tuna mifano hapa ya watu ambao walifanya wao wenyewe marekebisho kwanza, na wa kwanza ambaye tuna Halafu baada ya hapo akawa na huduma pana sana ya kutusaidia sisi wengine sote. Ni mtumishi wa Bwana anayeitwa Daudi. Angalia kwenye Zaburi yake ya 51, pamoja na kosa alilolifanya, lakini akachukua muda mrefu sana kumlilia Bwana kwa ajili ya marekebisho yake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tunaifahamu hadithi hii ya Daudi, lakini hebu tuilete katika picha hii husika ili tuweze kuona kile ambacho Daudi aliweza kukifanya. Zaburi ya 51, Zaburi ya 51, tuanzie mstari ule wa 7. Anasema hivi, mstari wa 7 anasema, unisafishe kwa hisopo. Kumbuka Daudi ameua, watu wengine wanasema amezivunja amri zote 10, ameua, amezini, amemnenea mtu vibaya, amesema uongo, amefanya kila, amekuwa hata na Mungu mwingine, kwa sababu ameitamani mke wa jirani yake, akamwamini tena Mungu kwamba anaweza kumpatia kitu cha ziada chochote kile. Alifanya mambo yote ambayo ni ya kinyume, lakini bado Daudi anakuwa rafiki wa Mungu kwa jinsi ambavyo Daudi alijipeleleza mbele za Bwana. Daudi alimlilia Mungu wa mbinguni kwa ajili ya marekebisho. Hebu sikia anapotiririka mahali hapo katika sura ya 51 mstari wa 7, na jaribu kujiangalia kwamba je, naweza nikafanya marekebisho kama haya aliyofanya Daudi? Anasema unisafishe kwa hisopo. Wanakwaya wanasema unisafishe kama dhahabu safi, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Wanakwaya wanasema niwe mweupe mwenye thamani, safi kuliko dhahabu. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Haleluya, haleluya. Bwana, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Anasema ndipo nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Haleluya, haleluya. Ameanza kazi ndani ya moyo wake kwanza. Unisafishe moyo wangu. Je, kuna mawazo ya kinyume? Kuna chuki yoyote ile isiyofaa? Kuna jambo lolote ambalo linamchukiza Bwana? Isaya naye pia alipokabili Bwana, alipomuona Bwana, alijiona uovu wake na akakubali kaa la moto lile liweze kumsafisha. Akakubali matengenezo yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini wengi leo tuna huduma iliyopea ya kuwakosoa wengine, lakini huduma iliyovia ya kujipeleleza sisi wenyewe binafsi. Na hata tukilisikia somo la namna hii alileti ladha sana, tunatamani liweze kupita upesi ili kusudi tusichukue muda wa kutosha wa kuweza kujipambanua sisi wenyewe. Lakini napenda sana mtumishi wa Bwana anapotupitisha katika masomo haya wakati huu, na hata yeye mwenyewe jinsi ambavyo amejiweka sawasawa, amejiweka safi mtumishi wa Mungu WF Kumuyi katika mambo ambayo watumishi wengine wengi wa kimataifa wanasema huyo ni mtu ambaye bado hatujaona jambo la kumlaumu moja kwa moja. Wengi unawasikia wanazungumza, wanamkosoa, wanamkosoa, lakini wakifika kwa mtumishi wa Mungu Pastor WF Kumuyi wanasema huyo bwana ni kama hatuna la kusema juu yake. Katika mambo mbalimbali ya kimaadili hatuna jambo la kusema juu yake. Kwa hivyo akizungumza juu ya hiki, akizungumza hiki ni kibaya, akizungumza hiki ni kibovu, akizungumza hiki ni hakifai, wote wanakaa kimya, wanasema baba amezungumza. Haleluya, haleluya. Anasema baba amesema, yeye mwenyewe amefanya kazi yake, yeye mwenyewe akakwambia jinsi alikotoka, yote ambayo amepitia, jinsi ambavyo alikuwa naye ni sugu na kutokukubaliana na hiki na vile, lakini bado aliruhusu Bwana aweze kufanya kazi katika maisha yake. Isaya sura ile ya 6, tutazame mahali pale, sura ile ya 6 mstari, sura ile ya 6 anasema mstari wa 5, mstari wa 6, wa 4, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Anasema ndipo niliposema, ole wangu, angalia neno lile, ole wangu, maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Haleluya! Ukiangalia sura ya 5 yote anazungumza pale, anakosoa wengine. Ole wake mwenye hivi, ole wake mpaye mtu wake kileo, ole wao walio na hekima katika macho yao wenyewe, mstari wa 21. Ole wao walio hodari Ole kwa wao, anasema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kwa hivyo hili ni Agano la Kale, alikutana na Bwana ni kama kwa nadra. Sisi tunakutana na Bwana kila inapoitwa leo. Je, kila inapoitwa leo namwambia Bwana una ole, una hili ambalo Bwana alifanya, Bwana litengeneze, Bwana badilisha maisha yangu. Tumemwona Daudi, tumemwona Isaya, lakini tumemwona Paulo anasema nautesa mwili wangu, ili baada ya kuwahubiri wengine mimi mwenyewe nisije nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa maana kila wakati anautesa mwili wake, kama ni mvao usiofaa, kama ni muonekano usiofaa, kama ni mnyomo usiofaa, kama ni kauli isiyofaa, kama ni mwenendo usiofaa. Kuna namna ambayo mwili wake unaweza ukawa ni kikwazo kwa yeye kwenda katika ule ufalme, au kwazo la kutokumpatia kibali kuwahubiri wengine, kuwafundisha wengine. Kwa hivyo Paulo mtume kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 na 27 anasema anautesa mwili wake. It takes all the time. You cannot take all the liberty in the world and then expect to be a tutor of the world. Huwezi ukachukua uhuru wote ambao uko duniani ufanye kila kitu kama wanavyofanya wao, ulewe kama wanavyolewa wao, uvae kama wanavyovaa wao, uende kwa mitindo kama wanavyokwenda wao, utembee uchi kama ni dada au kaka, nguo yako ni inayotia aibu, inayotilia shaka mwenendo wako wa Kikristo, na ukiambiwa unakuwa mgumu kuweza kubadilika. Tunaambiwa Isaya mahali hapa anasema alipoambiwa, alipokutana na Bwana akasema ole wangu, na unakuwa mzito kuweza kufanya badiliko hilo. Utawasaidiaje wakosaji? Utahubirije tena watu wengine ambao hawajamjua Mungu? Utakuwaje msaada kumwombea mtu mwingine ambaye anauhitaji? Hata kuinama kuweza kumwombea, unaogopa kuinama kwa sababu nguo yako ni fupi mno. Kuinama kumwombea mgonjwa inakuwa ni aibu. Inakuwaje namna hiyo, unavaa namna hiyo, hata watu kukuita waseme mpendwa, njoo kutuombea, inakuwa ni vigumu kwa sababu ulivyovaa hakuna tofauti na kibaka au muhuni tu anayepita. Sasa si kwamba wao hawawezi kufanya tathmini nao stahili, kwa sababu wamekuona kama una muonekano huo, lakini kwa nini uzuie fursa ya watu kumwamini Mungu kwa sababu ya mvao na muonekano wako? Anasema nautesa mwili wangu, nalipa gharama ili kusudi niweze kuwa na utauwa wa kuweza kuwafundisha na kuwasaidia watu wengine. Kwa hivyo lazima uwe na nia. Huwezi ukawakosoa wengine wakati wewe mwenyewe unaishi katika maisha ya dhambi, na huwezi ukawa mtu wa kuwafariji wateule, wa kuwafariji watu wengine wakati wewe mwenyewe roho yako ni roho ambayo imenajisika. You can never comfort the other. Wewe mwenyewe roho yako lazima iwe roho ambayo imetakasika, imesafishwa. Napenda maneno ya wanakwaya, imekuwa safi kama dhahabu, na dhahabu inapitishwa katika moto, inapita katika misukosuko. Kuna mambo ambayo hukutaka kuachana naye, lakini sababu imepita katika moto, yameondoka katika maisha yako, na ndipo sasa unaweza kuwa mtu wa thamani, na ndipo unapoweza kuwa faraja kwa watu wengine. Na unashangaa kwamba hivi kwa nini unashindwa kuwakosoa watu wengine kutoka katika maisha ya dhambi na wakakubaliana na wewe, kwa sababu na wewe pia unaishi katika maisha ya dhambi. Lakini unapokuwa unaishi maisha ya kitauwa, hata ukimwambia mtu hebu njoo ukae nizungumze na wewe neno la Mungu, hata kama hakujui, anajua hapa kuna mtu wa Mungu anaongea. Kumbuka wakati nilipokuwa nafanya huduma zangu kwenye daladala, ni mara chache sana nikawa nikizungumza, nikianza kuzungumza alafu mtu mwingine ainuke au bishi mzozo tu inuke. Hapana, lazima kunakuwa na adabu ya namna fulani, sababu hakuna jambo linalonihukumu ndani mwako, kuna kitu hicho, na nguvu ya Mungu inakuwa kubwa sana sana. Mtu atakasirika tu mara chache, ametokea watu wamekasirikia ile ujumbe waliopokea, lakini hakuna kuinuka mzozo. Hapana, lazima kunakuwa na utiisho fulani. Lakini si hivyo tu, sio utiisho kwa wenye dhambi, lakini pia unapokuwa mtu ambaye Bwana amekujalia kuwa mtu mwenye kusaidia wengine, unaweza kuwafariji wengine wakati wa faraja, wakati wa kuwasaidia kwenye magumu yao na kuwatoa katika mambo ambayo yanakera au ni mazito. Moyo wako kwa sababu umekwisha kuutengeneza mbele za Bwana. Kila wakati umekuwa mtu wa kujitakasa mbele za Bwana, sio mtu wa kuwanung'unikia nung'unikia wengine kama alivyosema kiongozi wetu, mwalimu wetu. Sio mtu wa kunung'unikia nung'unikia tu wengine, mbona huyu amenifanya hivi, mbona huyu hanipendi, mbona huyu yuko vile, mbona huyu yuko vile. Muda wako wa maombi mwingi sana ni kuitakasa roho yako, ni kuipeleleza mbele za Bwana. Vipi Bwana, juu ya mimi na wenzangu, juu ya mimi na majirani zangu, nani nayemchukia Bwana, nani nisiyempenda Bwana? Ni yupi? Unajitazama, ninajitazama mimi mwenyewe.
Mwingi zaidi tunakuta maombi kama hayo hayatamkiki kimaneno, ni zaidi sana tafakari moyoni, kaa mbele za Bwana kwa muda mrefu zaidi, na kwa sababu hiyo ukitoka wakati wa kuwafariji watu wengine inakuwa ni rahisi kuweza kuwafariji, kuweza kuwafundisha wengine, kama ambavyo tunayo faraja katika Zaburi. Haleluya! Nani ambaye anasoma Zaburi na hafarijiwi? Hakuna. Nani ambaye unasoma Zaburi na unapata faraja? Mkono wako juu. Haleluya. Sababu kuna mtu ambaye amefanya kazi, amejipeleka mbele za Bwana, amelipa gharama, na hata ukisoma Zaburi zake unajua kabisa ni kwamba ni mtu ambaye amepita katika vina. Hebu jaribu kuwaza wakati alipokuwa anatafutwa kuuawa na Sauli, lakini alipokuwa amepata nafasi ya kumuua Sauli kabisa, ya kumchinja, alikata tu vazi la pindo la nguo yake ili kumwonyesha tu kwamba nilikuwa karibu kiasi hiki, na bado kule kukata vazi la pindo alijutia, nimemgusa masikio Bwana. You can imagine mtu anayetaka kukuua, umepata nafasi ya kumuua, na bado ile nafasi ya kumuua uliyoipata unaijutia kwamba nimefanya makosa, kufikiri kwamba pengine hata ningemuua mtumishi wa Bwana. Lakini leo watu wanawaza huyu mtu mbaya, mtu hivi, huyu hafai, huyu hafai, na unakaa namna hiyo, alafu bado unashika mic au unasimama mahali unasimama unahubiri, huku na watu umewasema ovyo, umewachukia, nimewanenea mabaya, nina kinyongo nao, huyu hafai hivi, huyu hafai vile, alafu bado unainuka na ujasiri wa kusema unahubiri watu wengine. Bwana tusaidie, Bwana atupatie hekima, nguvu na uweza katika jina la Yesu. Natupeleka katika sehemu ya tatu na ya mwisho, dawa sahihi ya mageuzi kati ya ndugu. Mathayo sura ile ya 7, Mathayo sura ile ya 7, Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 5. Somo ambalo Roho Bwana anataka tuweze kulifanyia kazi tunapozungumza juu ya pambazuko la mwanzo mpya. Ni wakati wa kuchukua muda. Mpendwa, jifunze au napaswa kujizoeza kuwa na muda mrefu zaidi wa kunena na Bwana juu ya maisha yangu mimi mwenyewe binafsi. Shukuru Bwana kwa ajili ya mwili aliyokupa, afya aliyokujalia mpaka sasa. Endelea kuzidai ahadi za Bwana kwa ajili ya afya yako, afya ya akili yako, afya ya mwili wako, afya ya fahamu zako, afya ya kiroho chako. Endelea, sogea mbele za Bwana, zungumza na Bwana juu ya nafsi yako wewe mwenyewe. Mwambie sana, na narudia sana, na kesho tena nitarudia. Mwambie Bwana juu ya mawazo yako, juu ya mawazo yako kwa Mungu wako. Je, Bwana, naye Mungu mwingine zaidi? Bwana, je, nimeitumainia fedha zaidi kukutumikia wewe, kukutumainia wewe? Nimetumainia zaidi akili yangu kuliko wewe Bwana. Kitu gani ambacho kinanitenga mbali na kukutumainia wewe zaidi? Na watu ambao wanasema hawana waabudu sanamu, lakini wanayo sanamu ndani mwao, ni sanamu ya mafanikio ambayo wamekuwa nayo, ni sanamu ya uwezo ambao wamekuwa nayo. Napaswa uweze kuwa na muda wa kutosha sana, over an hour, kusema tu na Bwana juu ya maisha yangu mimi mwenyewe kila inapoitwa leo. Bwana, kupitia pambazuko la mwanzo mpya, Bwana tusaidia, Bwana tusaidia kuwa na tathmini ya kutosha ya maisha yetu kati yetu sisi na yeye, katika jina la Yesu. Nasema Bwana tusaidia. Kama kuna jambo moja la kulichukua kutoka katika faragha hii ni hilo la kumwambia Bwana kila inapoitwa leo, si kwa ajili ya not being overpossessed, si kwa ajili ya kuchanganyikiwa hivi, lakini kwa ajili ya kuwa na huduma yenye kibali. Kila inapofika jioni, tathmini, je, Bwana kuna mawazo gani? Na si kwa maana tu ya kupitisha muda na kusema kwamba bora liende. Tafakari, chukua muda, chukua zile amri, nenda katika Kutoka sura ile 20, mwambie Bwana nakwenda aya kwa aya. Kuna lipi leo kati yangu mimi na wewe, kati yangu mimi na jirani yangu, kati yangu mimi na ndugu yangu? Sikulitenda, lakini pengine nililiwaza, au pengine nimelinena, au pengine nimelitenda. Je, Bwana, ile jambo limekuwa si sawa, ile jambo halikunifurahisha. Bwana, naomba unisamehe na nitatengeneza muda kesho niweze kuonana naye, au nitakutumia text message tuweze kupatana naye. Hilo litakufanya uweze kuwa na huduma yenye kibali. Angalia Marko, Mathayo, samahani, Mathayo sura ile 7, kwenda kumalizia sasa, tunapoangalia dawa sahihi ya mageuzi kati ya ndugu. Kumbuka hili ni somo la kiume zaidi, si kwamba ni la wanaume, ni kwa maana kwamba nataka bidii ya ziada. Nataka kuwa kiongozi, you have to lead. You lazima uwatabu. Wengine hawatapenda kulifanya hili somo, kulifanyia kazi, lakini kwa mtu ambaye anatambua umuhimu wake atalifanyia kazi, kwa maana kwamba ataanzia kulifanyia kazi kwake au kwangu, itaanzia kulifanyia kazi kwangu mimi mwenyewe, sio kumwambia mtu mwingine, wewe ndio ambaye unawakosoa wengine, wewe mwenyewe uione matatizo yako. Ukishaanza kusema hivyo, unajua wazi kabisa ya kwamba mimi sio kiongozi, sio kiongozi ninayestahili. Kama nimefikia wakati wa kumwambia mtu mwingine kwamba wewe mwenyewe Lazima nitatafuta jinsi ya, kama tutakavyoona, lazima nitatafuta jinsi njema ya kuweza kukaa na mtu vizuri kwa upole, kama ambavyo na mimi nimekaa na Bwana kwa upole na kuweza kusema naye na kuweza kumrejesha katika ile njia anayopaswa kuienenda. Mstari wa 3 sura ya 7 anasema, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe. Tumezungumza juu ya kutoa kwanza, tumeona. Sasa tunaangalia sehemu iliyobakia. Ndipo utakapoona vema, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Ndipo utakapoweza kwanza, unapotoa ile boriti ambayo inakuzuia, ndipo jambo la kwanza utaona vema. Ninapokuwa na makosa, ninapokuwa na dhambi, ninapoitubia, ninapoiondoa ile dhambi, ndipo sasa I can see clearly now. Naweza nikaona vizuri, naweza nikaona kumbe ile kosa la huyu ndugu yangu ni kwa sababu ya umri wake. Ni changamoto za umri, ni changamoto za maisha ya ujanani. Kwa kuna namna ya kuiendea, si kwamba tutaziacha, kuna namna ya kuiendea. Okay, huyu kaka kumbe alikuwa amefukuzwa kazi, ndio maana alichanganyikiwa namna ile, ndio maana alizungumza vile. Nitakuwa na uwezo wa kutulia na kujua ni jinsi gani ya kuweza kuanza. Nitaona vizuri zaidi, nitakuwa na tathmini ya karibu zaidi. Na si hivyo tu kwamba utaona vizuri, ndipo utaweza kuifanya ile kazi. Utaweza kuifanya ile kazi vizuri, kwa sababu inataka uwezo wa kiroho. Huwezi ukapata uwezo wa kiroho kama huna usaidizi wa Roho wa Mungu ndani mwako. You have to employ the activity of the Holy Spirit. Lazima uweze kuzitoa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama unaye Roho Mtakatifu ndani mwako, na tena namkumbuka huyo mtumishi wa Bwana David Yonggi Cho katika jambo hili alikuwa analizungumza na kuzungumza juu ya maisha yake ya maombi, na akasema kitu kilichonisaidia mimi kulijenga kanisa hili ninavyoliona si jambo lingine isipokuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema nilikemewa na Mungu kwamba si kwa uwezo wangu, si kwa akili zangu, isipokuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa huwezi ukawa na nguvu za Roho Mtakatifu wakati wewe mwenyewe unaishi katika dhambi. Kwa hivyo kila wakati nahakikisha kwamba maisha yangu yamekuwa safi nje, mbali na uovu wa namna yote ile, ili kusudi katika majira na wakati wowote ule Roho Mtakatifu aweze kutangulia katika kuifanya ile kazi ambayo Bwana ameniagiza. Kwa hivyo ndipo utakapoweza kupata uwezo wa kufanya amani na wengine, kwa sababu agizo tulilopewa ni agizo la amani. Haleluya, haleluya. Sio kuwatupia tu wengine mizigo, wewe muone, wewe muone na wewe msuko wako wewe utakataje nywele namna hiyo kama mchawi bwana, wewe utakuwaje na wewe utavaa aje? Unaongea ongea tu. It's a delicate kind of ministry. Ni huduma ambayo ni teketeke sana, kama alivyozungumza mwalimu wetu. Huduma kati ya maisha yetu na wengine ni huduma teketeke sana, so delicate. Kwa hiyo tunapaswa kuwa waangalifu, kuwa mwanana katika kuifanya ile kazi. Angalia kwenye kitabu kile cha samahani, Malaki, nitaka kusema Mika, lakini Malaki sura ile ya 2 mstari wa 5. Tumeitiwa huduma ya amani. Malaki 2:5, Malaki 2:5 anasema hivi mahali pale, Malaki 2:5. Kwa ukishamuona mtumishi wa Bwana anaongea tu kwa kufoka foka, si kwamba ushutumu, unahitaji kumpeleka mbele za Bwana kwa maombi, na kama ambavyo alituambia mwalimu wetu, tuna haja ya kuombea taifa letu, tuna haja ya kuombea pia watumishi. Nasema tuliombee ile nchi ambayo kwamba tunachukuliwa utumwa, ombea mahali pako pa kazi, ndio ombea watu ambao ni viongozi, ombea watu ambao walikuongoza hapo awali, wanaokuongoza wakati huu. Tunaye kiongozi wetu Mchungaji WF Kumuyi. Kuna watu wengine wanabeza unapoona tunamwombea mtumishi wa Bwana. Ana mengi ambayo, kuna mengi ambayo Mungu anamtumia kuweza kusema na sisi. Tunanunua vitabu vya mabei mbaya tu vya watu wengine baki, na tunapata mambo mengi ambayo wanatuongoza, wanatufundisha katika kweli, na ni watu ambao wala hatuwafahamu. Tushindwe kufanya maombi machache tu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye anazungumza na sisi kwa njia ya moja kwa moja ya satellite na jumbe mbalimbali, anarekebisha na kuyabadilisha maisha yetu. Hatuna budi kuwa watu wa kuombea wengine, kwa sababu wanatuwezesha, wanatupa nguvu na za uwezo wa Roho Mtakatifu kuweza kuishi maisha yetu ya Kikristo ya ushindi. Angalia mstari ule wa 5, Malaki sura ile ya 2. Agano langu naye, anazungumza juu ya Lawi, agano langu nawe Mmoja kati ya viongozi watumishi katika nyumba ya Bwana. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo agano, kazi tuliyopewa ni kazi ya uhai, ni ya kuuisha roho za watu, na si hivyo tu, ni ya kuwa na amani na wengine, na pia tunapaswa kuifanya kazi hii kwa upole. Dawa sahihi ya mageuzi kati ya ndugu. Kwanza uweze kuona tatizo, lakini jambo la pili kuwa na uwezo wa kulisuluhisha tatizo. Jambo la tatu kuwa wapole katika kuifanya hii kazi. Pendwa, usifikiri kazi ya kukosoa ni mradi tu tumepewa midomo ya kuzungumza. Hapana, tunatakiwa kuwarejesha wengine, kuwakosoa wengine kwa upole. It's such a privilege. Ni fursa ambayo Bwana ametupa ambayo tunapaswa kuitekeleza kwa namna ya upole mno. Mwendee mtu kwa mbali sana. Usifikiri kwamba ni swala la kufoka tu na kutumia nguvu na ukali mwingi. Hapana, Biblia inatuambia tuwe wapole. Angalia kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 6. Najaribu kuifikiria kazi hii na kazi ya daktari ambaye inabidi amweleze mgonjwa juu ya tatizo ambalo ni ngumu sana kwake na anahitaji pengine kufanya operesheni, na mgonjwa anakuwa ni mwoga. Inabidi uwe pole daktari, ueleze vizuri procedure utakapoifanya, hakuna tatizo. Nakumbuka wakati tuko chuoni, daktari mmoja alikuwa anatufundisha, alikuwa Dr. Suleiman, yule bwana Muhindi, na yule mgonjwa alikuwa anatia mashaka kuweka dole kwa ajili ya kufanyiwa operesheni. Daktari Muhindi, yule bwana Muhindi kutoka Pakistan, na Kiswahili chake alichokuwa nacho kidogo, kakasirika. Mpaka leo mgonjwa hajatia saini kwenye karatasi ya consent. Nitakufa hii, wewe utakufa wewe. Anamtisha yule mgonjwa. Sasa mgonjwa mwenyewe anaogopa operation, bado anamwambia kwamba atakufa. Yule mgonjwa anazidi kuogopa. Tumia lugha ya upole. Ndugu, sura ya 6 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni mpya mtu huyo, mtu kama huyo kwa roho ya ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Kwa roho ya upole. Nataka nirudie tena na tena, kwa kosa lolote mwite vizuri, pengine hata over a cup of tea if not a cup of coffee. Mwite kwenye kikombe cha kahawa pamoja. Tunajua mpendwa, ni jambo alinifurahisha sana. Ilikuwa kadha, ilikuwa kadha, ilikuwa kadha. Wewe ulifanya namna hii, kweli ilikuwa ni hivi, sio kuropoka tu. Na yuko bwana mmoja nakumbuka, ilikuwa ni kwenye kitabu chake, akizungumza juu ya swala la kuwarekebisha, kuwafundisha vijana. Alikuwa anajuta, ni mtumishi wa Bwana, alikuwa anazungumza juu ya mtu mwingine ambaye alikuja kwa ajili ya ushauri, akawa anasema anajuta, amemkosoa mwanaye juu ya mavazi alikuwa anavaa, binti tu wa miaka 10 na mingapi. Yule binti amekasirika sababu baba yake amekataza kuvaa nguo anayovaa. Binti amekasirika, ameenda kujiua. Hey! Baba anasema ugomvi tu wa mavazi. Binti amekasirika, ameenda kujiua kwa sababu ya mavazi. Ulimgombesha kwa namna gani? Ulimuelekeza vipi? Kwa roho ya upole, kwa sababu watu wanatofautiana their temperaments, watu wanatofautiana mienendo yao na tabia yao. Na Biblia inatuambia mahali hapa, sio maneno ya mwanadamu. Anasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya nakumbuka wakati huu watu walikuwa wanalaumiwa hapa juu ya kuwa wengine wameenda wakatahiriwa ili kusudi wahesabiwe kuwa ni wenye imani na kadhalika. Kwa hivyo wameonekana kana kwamba ni watu walioikana imani sababu wametahiriwa, eti kusudi waonekane kuwa ni wanafunzi kweli wa Musa na kadhalika. Kwa hivyo alikuwa anawagombesha. Msiwasemee vibaya watu ambao kwa sababu ya ujinga wao wa kiroho imebidi watahiriwe. Sasa na nyinyi ambao mnajiita kuwa ni wa kiroho mnaanza kuwacheka, oh, nyinyi mmeshakuwa wa Musa, hamtakuwa tena wa Yesu sababu mmeenda mmetahiriwa, mmeenda mmekuwa watu wa kimwili sasa, mnajihesabia kwa matendo na mnasema sema ovyo, mnawavunja moyo. Nenda kwa upole mpendwa, sio mpaka utahiriwe, lakini anyway, kwa sababu umeshatahiriwa hakuna ubaya, mradi unaendelea kumwamini Bwana Yesu, usiendelee kutumainia hiyo tohara. Ndio amezungumza yote haya kwenye sura ile ya 5.
Sasa fikiria kwenye mambo kama hayo, bado mtu agombeshwe na kuambiwa ondoka hapa, wewe mwanafunzi wa Musa, wewe rudi katika mwili, wewe mona, wewe huna akili, wewe umepotea, wewe mjinga wewe. Paulo anawaambia rejesheni kwa upole, kaeni naye vizuri, mwambie ni makosa gani ambayo amefanya. Na unahitaji utulivu, unahitaji uangalifu. Kwa mfano, operation unayofanya kwenye jicho la mtu, kutoa takataka katika jicho la mtu, ni operesheni ya mtu aliyetulia kweli kweli. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja kwenye refresher course ambayo tulikuwa nayo moja, alikuja kuwa naibu waziri Wizara ya Afya. Hakuwa naibu waziri Wizara ya Afya, alikuwa naibu waziri kwenye wizara nyingine. Alikuwa anaitwa Dr. nani, jina lake limenitoka. Alikuwa ni bingwa kwenye mambo ya macho. Yule bwana wakati wowote hata ufike mlangoni anafunga kazi, lakini bado atarudi aje kuattend. Na kila mtu alikuwa anafanya kazi hospitali ya rufaa Mbeya wakati huo. Anasifika kwa jinsi alivyo mtulivu, hana haraka kitabia, acha kazi, hata kitabia mtanashati, ametulia vizuri, hata kusikiliza wewe mpaka kazi yako imalize, na akikupima vizuri unakubaliana na wewe na yeye kwamba kweli kazi yake hajaifanya sawa sawa. Amechukua muda wake wote, hata kama ukimkuta mlangoni anatoka, bado utamrudisha ndani akae akusikilize kama mgonjwa wake. Haleluya. Sasa hatuna muda wa kusikiliza matatizo ya wengine kwa nini ameamua aliyofanya, alafu unataka kuwasaidia. Hapana, namna hiyo hutaweza kuwa mtu wa kumsaidia mtu mwingine. Kwa hivyo unahitaji utulivu, unahitaji uangalifu, unahitaji kujitoa vya kutosha. Unahitaji kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe umejiweka sawasawa, maisha yako yako sawasawa, na ndipo ambapo unaweza kuwasaidia watu wengine. Moyo wako umetulia, humkosoi mtu kwa sababu unamchukia tu, yule mdada mimi simpendi, na hata mvao wake simpendi, na akifanya kosa dogo tu tayari umeshalipuka, yule kaka mimi simpendi, na hata akivaa tu kosa, akivaa mvao wa ajabu kidogo tu tayari umemlipua, toka, usituletee unajisi mahali hapa. Roho yako hiyo imetulia kwanza. Haleluya, haleluya. Moyo wako uwe umekuwa wa upole ili kuweza kusaidia mtu mwingine, na hiyo itakufanya kwamba uweze kuwa mtu wa kuweza kuwasaidia wengine. Na ukiendelea kufanya namna hiyo, ukiendelea kuwakosoa wengine, na wakati ambapo hujafanya marekebisho yako, Mungu alimshughulikia Farao. Mungu alimshughulikia Farao aliyetaka aliyewakosoa wana wa Israeli kwa kwenda kumwabudu Mungu wao, akajaribu kuwafuatilia, Mungu akamkosoa, Mungu akamfundisha, akamuingiza ndani ya bahari. Na Nebukadneza aliyejaribu kupinga yale makusudi ya Mungu katika aliyekuwa ameamua amezungumza Daniel juu yake, hakuweza kutii, akataka kukosoa mpango wa Mungu katika maisha yake, lakini Mungu akamrudi miaka 7 akawa kama mnyama. Kwa hivyo unapojaribu kukosoa watu wengine bila ya wewe mwenyewe kujikosoa, ukumbuke ya kwamba kama hutakosolewa na mtu yoyote zaidi yako wewe mwenyewe na mtu mwingine, jua kwamba utakuwa kama Senakeribu ambaye aliwarudi Israel akidhani ya kwamba anawarudi watu ambao ni wako kinyume na yeye, kumbe ni watu ambao Mungu amewadhibu ili kusudi waweze kujifunza. Na yeye Senakeribu alipaswa ajue kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye aliyenipa fursa hii, akadharau, na aliambiwa, lakini akadharau jambo hilo, akajikuta na yeye pia anarudiwa, anauawa na mtoto wake yeye mwenyewe. Kwa hivyo lazima uangalie vizuri, usidhani kwamba utakwenda mbali sana na roho ya kuwakosoa wengine wakati wewe mwenyewe ufanye marekebisho ambayo yanapaswa. Kwa hivyo Bwana atakupatia hekima unapokuwa unamngojea Bwana, na Bwana atawapa na wengine hekima ya kufanya marekebisho ambayo yanatakiwa. Na Bwana atawapatia kwa hekima yako, Bwana atawapa utayari wengine kufanya marekebisho yanayotakiwa, na pia kwa ule upendo ambao Bwana atakujalia kwao, Bwana atawapa amani na tulizo wakati wa marekebisho ambayo unayafanya. Upendo wako utawafanya wengine watulie, wewe uweze kuyafanya yale marekebisho mpaka hatua zote ziweze kutimia. Upendo unakuwa ni kama ile nusu kaputi, unakuwa ni kama ile anesthetic. Unapompasua mtu jipu, sijui mheshimiwa anazungumzaje juu anapotumbua majipu, yeye anatumbua kavu kavu, lakini daktari hutumbui jipu kavu kavu, unaweka dawa ya ganzi. Haleluya, haleluya. Unaweka dawa ya ganzi ama ya kupuliza au hata ya sindano, alafu ndio unapolitumbua lile jipu na kadhalika. Ili kuwa na dawa sahihi kwa ajili ya mageuzi kati ya ndugu, upendo ndio utakaofanya tuweze kuweka ganzi ya maumivu Mabadiliko ambayo ndugu zetu wanapaswa kuweza kuyafanya. Bila upendo huwapatii ile ganzi ambayo inapaswa kutolewa kwa ajili ya kufanya operesheni ambayo wakati mwingine ni ngumu kuliko au ni nzito kuliko yule mtu anavyoweza kuichukulia. Kwa hivyo lazima tuwe na upendo wa kutosha na upole wa kutosha na hekima ya kutosha wakati wa kuweza kuyafanya haya mageuzi au mabadiliko katika maisha ya wengine. Kama hujawa na kiwango hicho, hebu mpatie mwingine ambaye anaweza akafanya jambo hilo. Mwite mchungaji, mwite kiongozi wake, mwite mumewe, mwite mzazi wake, mwite mtu mwingine ambaye ana nafasi iliyo bora zaidi ya kuyafanya hayo marekebisho ambayo unadhani ya kwamba ni ya muhimu sana, lakini ukitathmini unaona wazi kabisa ya kwamba hujafanya maandalizi ya kutosha. Basi pale ulipo, naomba uinuke tukamshukuru Mungu wa mbinguni, tukamwambie Bwana asante kwa sababu ya huduma hii ya utakatifu na uwazi kati ya ndugu. Lazima tuwasaidie watu wengine, tuwe wawazi kwao kwamba hili ni makosa, lakini kumbuka ya kwamba na sisi wenyewe tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu. Kumbuka ni somo la kiume hili, linahitaji utu uzima, linahitaji tafakari ya kina, sio somo la kuliparamia tu ovyo ovyo. Na wengi wamejaribu kulichukua ili wanafikiri kwamba sababu ana uwezo wa kumkemea mtu basi anaweza akafanya hii kazi, lakini la hasha. Hebu tuende mbele za Bwana, mwambie Bwana asante sababu umenipa huduma ya kuwafundisha wengine na kuwaongoza wengine katika kweli. Tuombe. Jikabidhi mbele za Bwana, mwambie Bwana nahitaji hekima, nahitaji upendo, nahitaji uvumilivu, nahitaji subira, nahitaji upole kwa ajili ya kuifanya kazi. Lakini Bwana zaidi sana najileta mbele zako Bwana, kuanzia siku ya leo napozungumza juu ya pambazuko la mwanzo mpya, Mungu wa mbinguni, nipe neema ya kujitathmini mwenyewe zaidi, nipe huduma ya kujitafsiri mimi mwenyewe, kujitathmini mimi mwenyewe zaidi, iliyo pana zaidi, pana zaidi, pana zaidi. Tujikabidhi mbele za Bwana na tujiombee. Mwambie Mungu wa mbinguni, katika maombi yangu ya masaa 5, masaa 3 yawe juu yangu mimi na wewe, e Bwana. Katika maombi yangu ya kutwa nzima ya mfungo, e Bwana, mimi mwenyewe nijilete mbele zako. Nahitaji kujitathmini sawa sawa. Nahitaji Bwana uniangalie katika maisha yangu ya ndani, ni kitu gani ambacho Bwana yamkini kinaweza kikawa kwazo katika maisha yangu. Omba, omba, muombe Bwana, mwambie Mungu wa mbinguni, nahitaji nguvu, nahitaji uweza kutoka kwake. Ni huduma ambayo lazima tuifanye kama huduma ya wagonjwa. Lazima tutoke tuweze kuombea wagonjwa. Hatuwezi kusema mimi sio mchungaji, mimi sio hivi, sina upako, sina kile. Hapana, tunahitaji kuwa na upako wa kutosha kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Na tunahitaji upako wa kutosha wa kuwafikia wenye dhambi. Kadhalika tunahitaji upako wa kutosha kwa ajili ya kuwasaidia wengine katika kukengeuka kwao na kupotoka kwao. Mwambie Bwana, nahitaji neema yako. Omba mpendwa, ni somo la kiutu uzima kidogo, nahitaji tafakari ya kina, sio somo la kulichukulia kijuujuu tu. Ni somo ambalo tunawajibika sote pale nyumbani, katika familia yako, baba, mama kwa watoto, mke kwa mume, mume kwa mke. Tunapokuwa katika huduma zetu mbalimbali, tuko katika huduma pengine kwenye vijana, pengine katika mambo ya vyombo, pengine tuko jikoni huko, pengine tuko katika kwaya, pengine tuko katika ushemasi, pengine tuko mahali popote pale, tuko katika kanisa la mahali, tuko kwenye kanisa la nyumbani. Tunahitaji kusaidiana, kuwezeshana, tunahitaji upole, tunahitaji kuvumiliana, tunahitaji hekima. Tunahitaji Bwana atupatie upendo usiokuwa wa kawaida ili tuweze kuwapa wengine amani na tulizo wakati tunapowasaidia katika masuala yao mbalimbali. Omba, mwambie Bwana, siwezi nikawasaidia wengine kabla mimi mwenyewe sijaweza kubadilika. Mwambie Bwana, nahitaji badiliko linalotoka kwako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Naomba ukabaki katika nafasi yako pale tunapoingia katika ujumbe wetu wa mwisho.